Ni kuwapa ushujaa wanaposubiri kufanya mtihani wa KCSE. Mzozo kati ya kaunti ya Taita Taveta na wafugaji washika kasi baada ya gavana Granton Samboja kupiga marufuku malisho ya ngamia katika kaunti hiyo.
Within 7 days kama watakuwa hawajatoa hizo ngamia, tutafanya hiyo kazi sisi hapa ndani.
Na kijana mmoja hajafishwa moyo kutokana na saratani inayomkabili, amejaliwa vipaji adimu. Na mtazamaji, inapendeza sana kuwasiliana nawe kupitia KTN. Karibu kwenye taarifa za KTN leo. Mimi naitwa Ali Manzu na mtangazaji wa ishara ni Meresha Owiti. Mtazamaji, watahiniwa wa mtihani wa kitaifa wa darasa la 8 katika shule ya msingi ya Olonamuka katika kaunti ya Narok kule walilazimika kuanza mtihani wao wakiwa wamechelewa mapema hii leo baada ya makaratasi za somo la Kiswahili na sayansi kutoweka. Polisi wamewakamata washukiwa 10 kuhusiana na hilo mapema jioni hii. Vilevile Felix Kiptoo ambaye ni mtahiniwa wa miaka 14 alidhihirisha ujasiri wake pale baada ya kujifunga kibwebwe na kufanya mtihani wake wa KCSE ama KCPE kumradhi, licha ya kulazwa katika chumba cha wagonjwa maalum. Mwanahabari Elfas Lagata atatuletea taarifa hiyo ikiwa na maelezo zaidi. Hata hivyo, tukiwa bado tuko kwenye masuala hayo ya elimu, huku watahiniwa wakiendelea na mtihani ya KCPE humu nchini, Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto wamewataka watahiniwa wa mtihani huo kuonyesha ukakamavu wanapokabiliana na mtihani wao wa taifa. Wakizungumza katika shule tofauti walipoongoza shughuli ya kufungua zile kontena za mitihani kwa siku ya pili ya mtihani huo, viongozi hao waliahidi kwamba kila mtahiniwa ambaye anayeshiriki mtihani huo atapata nafasi ya kujiunga na shule ya upili.
An exam is just an event. Okay. And you will find many more challenges as you grow older. Yeah? Of you, nothing more. The best that you can. All right.
Next year, we will also ensure that every child that goes to Form 1, as we have done, and in Form 2 and in Form 3 and in Form 4, will have a health insurance cover.
You don't have to feel that you're under pressure, yeah, to do anything that is wrong. Just do the best that you can do. All right?
Na huku wanafunzi wa kidato cha 4 nao pia wakijiandaa kufanya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka huu, wanafunzi wa shule ya upili ya St Patrick's Iten, kaunti ya Elgeyo Marakwet walivuka misitu na mito yenye wanyama wakali kwa zaidi ya kilomita 80, hii ikiwa ni njia mojawapo ya kuonyesha ujasiri wao mbele ya mtihani wa KCSE unaosubiriwa juma lijalo. Elvis Kosgei na maelezo zaidi.
Asubuhi na mapema kabla miale ya jua kupenyeza ndani ya himaya hii yenye wanyama wakali wa mwituni, wanafunzi hawa wanaambua nyayo zao taratibu, pengine kutokana na umbali wa masafa ambao wanasema ni kichocheo cha ufanisi. Mazingira haya hatari huenda yanawaandaa katika mapambano ya mtihani wa kitaifa wa KCSE mwaka 2018. Hapa wanatembea zaidi ya kilomita 80 hadi kwenye mto huu wa Kapnarok unaoaminika kuwa na mamba hatari.
Prepared, and we know by the end of this course, our school, St. Patrick's National School Iten, will emerge Kenya One this year.
Na si hayo tu, Wao huogelea kwenye mito hii baada ya kuogelea miaka 4 kwenye bahari ya elimu. Wamo katika mashindano ya akili haswa. Kwa mjibu wa mwalimu mkuu wa shule hii ya St. Patrick's Iten Peter Obogo, safari hii ya Camp Narok huwapa ujasiri wanafunzi hawa mbele ya changamoto za mtihani.
To swim with them in the water, and it's so wonderful. It's an encouraging exercise which even makes them feel that apart from the education we give them in class.
Shule hii sasa ina mnara mrefu wa matumaini katika mtihani wa mwaka huu.
For us, we are prepared and ready like yesterday but one. Live even yesterday.
It is also a significant occasion that in our academics, because it is like a thing that refresh mind.
Kwa mfano, hapa nje ya shule yetu kuna Governor Tolgos, alikuwa mwanafunzi hapa, aliyemaliza mwaka wa 98. Kuna Bwana Murkomen senator, alikuwa mwanafunzi hapa.
Huku wanafunzi kote nchini wakijiandaa kuufanya mtihani wa shule za upili, wanafunzi wa St. Patrick's Iten wanaamini ada ya mja unena, muungwana ni vitendo. Elvis Kosgei, KTN News, County Elgeyo Marakwet.
Waziri wa Kilimo Mwangi Kiunjuri ameshindwa kuelezea jinsi mahindi takriban magunia milioni 4.5 yaliagizwa nchini juu ya magunia milioni 6 ambayo yalikuwa yameidhinishwa kuagizwa bila kutozwa ushuru wowote. Uagizaji huo kupita kiasi ulifanyika mwaka uliopita.